Naam, nimeweza kusogezea jinsi ya kutambua vilio feki wakati wa kufanya mapenzi ama wakati wa kunyanduana. Furaha ya mwanaume ni kuona anafanya mapenzi alafu mwanamke anatoa vilio fulani vya mahaba ambavyo huwa vinamfanya mwanaume kusisimka zaidi na pia kujiona yeye kwamba ni mwanaume lijali. Kwa hiyo sio kila au nimeweza kusogezea sio kila vilio ambavyo unaviona au mwanamke anapokuwa anavifanya ni kwamba vinakuwa ni sahihi au anapata raha zaidi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili kufahamu kwamba kuna vilio ambavyo mwanaume anaweza kawa anavitoa, lakini ni vilio fulani ambavyo ni feki, ni vilio ambavyo havina ukweli ndani yake. Kwa hiyo nimeweza kusogezea vitu gani au video gani ambavyo ukiviona basi unajua kwamba ni feki. Kilio cha kwanza, kupiga kilio kama kana kwamba kameza mwiba. Mwanamke anaweza kupiga kelele au baada ya kutoa milio akawa mlio mahaba, baadaye akawa anapiga kelele. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba hiki ni kilio feki ambacho ukishaona mwanamke anapiga kelele baada ya kutoa kilio, fahamu kabisa kwamba hiki ni kilio mojawapo feki. Na pia kilio kingine, kabla ya kuingiza muhogo kilio kimeshaanza, yani hujaingiza muhogo lakini kilio kimeshaanza, kwa sababu mwanamke kuna mpapasa lazima atakuwa na guna kutokana na hisia ambazo atakuwa nazo, lakini kama hujaingiza uboo alafu mwanamke akaanza kutoa milio, fahamu kabisa hicho ni kilio feki. Na pia kilio kingine, kupiga kilio akikusifia muhogo ile unaona inaelea. Mwanamke anapokuwa anapiga kelele au kilio alafu akawa anakusifia muhogo wako na unajua au unaona kabisa muhogo wako unaelea, fahamu kabisa kwamba hicho ni kilio feki, hicho ni kilio feki. Na pia kilio kingine ni kwamba kupiga kilio akiwa amebweteka wakati mnakwanywana. Mnapokuwa mnafanya mapenzi alafu mwanamke akawa ametulia tu, wewe unaendelea kupampo alafu anapiga kilio, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke anatoa vilio feki, kwa sababu hauwezi ukawa na pampu wewe, yeye ametulia alafu akapata raha. Kwa hiyo hicho ni kilio mojawapo feki. Na pia kilio kingine cha feki ni kwamba kupiga kilio akiwa anakukumbushia ahadi ulizomwahidi. Ukiwa unatomba alafu mwanamke akawa anapiga kelele alafu au anatoa vilio vya kudai kwamba uliniahidi kitu fulani, uliniahidi kitu fulani, fahamu kabisa kwamba hivyo ni vilio feki, yupo kwa ajili ya maslahi. Kwa hiyo hizi ni hatua fulani au ni namna ambavyo unaweza kujua vilio feki wakati unapokuwa unamtomba mwanamke. Kwa ushauri zaidi na video za kutuma, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenye namba 0658595219. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Utaweza kujipatia mafunzo yote kupitia channel hii ya mapenzi. Karibu na usisahau kubonyeza neno subscribe ili kupata mafunzo mbalimbali kupitia channel hii. Asante na karibu.